Vipi muungwana, karibu tena na tena. Hii hapa ni Sports HM, jumba la michezo Tanzania. Cha kufanya subscribe channel yetu ya YouTube, tunatumia Sports HM ili kusudi kwa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo zinazojiri ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo imekiki wiki hii yote ni kuhusiana na dabi kubwa kabisa Afrika Mashariki na duniani kote, na maanisha dabi ya Kariakoo inayokutanisha mnyama Simba na Da Young Africa. Nani ni nani? Tarehe 11 Disemba kwa Mkapa itajulikana. Cha kufanya subscribe channel yetu ili kusudi kupata taarifa zote ambazo zinajili. Na taarifa kubwa ambayo imesumbua vichwa vya watu wengi ni kuhusiana na TFF, GSM na Simba. Simba kukataa kuvaa logo ya GSM katika bega lao. Hata hivyo, taarifa kutoka CAF imeandika kwamba TFF wachane na mkataba kutoka GSM haraka sana. TFF wamekanusha taarifa hizo na kusema taarifa hizo ni za uongo na hata kiongozi aliyesaini habari ile ni kiongozi aliyewahi kupita CAF na sio kiongozi wa sasa. So TFF wamekazia na kusema kuwa kuna taarifa ambayo inasambaa mtandaoni kuhusiana na GSM kudhamini chama cha marefari Tanzania na kusema taarifa hiyo pia ni ya uongo na kuhakikishia wananchi kwamba dabi ya Kariakoo iko pale pale. Kuna tambo kibao za mashabiki ambazo zinajiri mitaani kote, mimi sitaki kujuana nazo hizo, lakini pia subscribe channel yetu ili kubudi kupata taarifa zote za kimichezo. Baadaye baadaye tutajiri, tutakujuza kitu ambacho kinaendelea katika dabi ya Kariakoo. Tutakutajia vikosi vyote vya timu zote mbili ambavyo vitaanza kati ya mwalimu Nabi pamoja na mwalimu Pablo. Lakini pia kaa karibu sana na channel yetu ya YouTube, usisahau kusubscribe Sport HM. Mimi ni 14 Oxygen, Instagram natumia 14 Oxygen, ni follow pale ili kusudi kupata taarifa nyingine kibao. Bye bye kwa leo, hatuishie hapo, tukutane baadaye baadaye. Sport HM, jumba la michezo Tanzania. Du.